Kule mbinguni. Lakini the swali hizi, ama walikuwa wanaabudu Mungu wa ukweli, walikuwa wanaimba haleluya, wasifiwe nini, wako mbinguni? Nauliza the swali hizi, walipita wapi deni wafike mbinguni? Walifanya nini? Walifanya aje deni wafike mbinguni wakaweze kuabudu Mungu wa ukweli? Walifanya nini? Walipita wapi? Walifanya nini? Haleluya. Mfano gani yanatuonyesha kwa watu? Pia na sisi tuchukue hiyo mfano kwao. Mfano gani tunaweza chukua kwa wale watu wenye walifika mbinguni? Walikuwa wanafanya aje deni wafike mbinguni mpaka wakaanze kuabudu Mungu wa ukweli? Walifanya aje? Haleluya. Asubuhi nilikuwa nafunza nipe.
Walijiandikisha kwa kitabu ya
Piga Yesu makofi mazuri. Wenye walikuwa wameandikwa majina kwa kitabu ya uzima, sasa ndio wale sahi wako wapi?
mbinguni.
Mtaongea. Sahi wako wapi?
Mbinguni.
Ama wako mbinguni? Wanafanya nini kule mbinguni? Ni kukula ama ni kulala?
Wanaabudu Mungu.
Kuabudu.
Ni kukula ama kulala?
Kuabudu.
Thank you very much. Haleluya. Ama saa hii kule wanaabudu, kuimba na kusifu nini? Sasa kwa nini ama wale walishafika mbinguni bado wanaabudu Mungu, wanaimba, wanasifu? Kwa nini sisi bado tuko hapa kwa vumbi, tutaki kuabudu Mungu? Hata tukue tunaabudu Mungu saa hii, huyu Mungu ye tunaabudu, tunamwabudu kwa ukweli, tunamwabudu kupitia kwa ukweli. Halo, halo.
Amen.
Nikasikia sauti ambayo ile sauti yendisikia ni ile sauti kutoka kwa watu wale wamesanyika pale ama mbinguni, nga wanaimba haleluya. Ni kumaanisha kule mbinguni hapa haleluya tunapiga hapa haleluya hapa, lakini mpaka na mbinguni inapigwa haleluya. Haleluya. Ni kumaanisha aje? Hii haleluya yetu tunapiga haleluya. Hii haleluya unapiga haleluya ngo namaanisha hii haleluya, ndani ya haleluya unapiga kuna Mungu kweli. Iko na kusifu Mungu. It means kupiga haleluya ni kuabudu Mungu, ni kusifu Mungu, ni kumaanisha unainua Mungu. Haleluya yako yonatoa, yonapiga sauti, yonatoa haleluya, ndani yake kuna Mungu. Halo, piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nikasikia sauti, lakini ile sauti iko kule mbinguni, kumbe nga ni kuabudu, ni kusifu Mungu, ni kurukaruka, ni kushukuru Mungu. Masaa imefika, wale wenye watafika mbinguni ni wale wenye watakuwa wameandikwa jina zao. Halo, halo. Wenye watafika kule mbinguni waanze kuimba wimbo mpya, waanze kuabudu Mungu na kumsifu, ni wale watakuwa wamejitolea, wamejinyima mambo ya dunia kwa ajili ya Mungu. Mbinguni, kuingia mbinguni si wokovu, hapana. Kuingia mbinguni si kuokoka kama vile tunasema watu wameokoka. Kila mtu akasema nimeokoka. Na mlevi nimewambia mpaka na walevi siku hizi wanasema wameokoka.
Ameokoka.
Saa hii mrudi kule pale kwa mnafanyia kazi, kutapata watu wamejaa pawa, wao wanakanga nao, lakini kufika hapo atasema mimi natii Mungu, naogopa Mungu, lakini ameshinda kwa kazi. Ni yule tu mwenyewe pia atakwambia mimi nimeokoka, lakini atakwambia umekuwa kanisa, lakini umetuombea. Lakini amesema tumekuwa pamoja nanyi, lakini bado ni yule anakuuliza umeniombea.
Na nyinyi.
Wanasemanga hivyo ama?
Wanasema.
Haleluya. Sasa ni watu kama hawa bado wanasema mimi najua nitaingia mbinguni.
Mtu aliokoka, mtu aliokoka miaka 2, miaka 3, miaka 4 hajakanyaga kanisa kwa sababu alitubu uokovu. Kuna pasta fulani alimwombea akaomba, akamwombea uokovu, akatubu uokovu. Tangu atubu uokovu hajawahi kanyaga kanisa. Lakini baada anasema mimi najua niko pamoja na nani? Na Mungu. Hiyo ni uongo. Haleluya. Haleluya. Ama saa hii uko hapa, hapa tu hapa kuabudu Mungu kumekushinda, mbinguni utaiona. Saa hii uko hapa, Mungu amekupa uhai, Mungu akakupa nguvu. Kuna watu wako Jimpale, nani Kenyatta, ni wagonjwa nini? Wanataja, lakini bado magonjwa yanawamaliza. Lakini wewe unaamka asubuhi ukaenda kazi mwake kaisho hujagonjeka. Kuingia kanisa ni ngumu. Haleluya. Nikasikia sauti, yani ingenatoka wapi? Si hapa, si hapa kwa kanisa. Ingenatoka wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo mbinguni ya ukweli iko. Mbingu
Ipo.
na Mungu wa ukweli
Ipo.
Haleluya. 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 Walikuwa wanasherekea, walikuwa wanarukaruka, walikuwa wanaimba, walikuwa wanasifu, kwa sababu paka na Mungu alikuwapo na mwana wa Mungu pako nao, ako pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu walikubali, wakaandisha majina zao, vile waliandisha majina zao wakaanza kutembea na nani? Na Mungu, wakafika mbinguni.
Na Mungu. Amen.
Mpaka nitakupea watu waliingia mbinguni, nitakupea bila kuonja kifo. Walienda mbinguni bila kuonja kifo. Kwa nini? Walitembea vizuri na Mungu. Haleluya, haleluya. Tunahitaji tufike kule, uanze kuserekea, uanze kuimbia Mungu nyimbo mpya. Tembea vizuri na Mungu. Nauliza swali hizi, wenye wale walikosa, walikataa kuandisha jina zao kwa kitabu ya uzima, wako wapi? Bado wanatoa sauti, wanatoa sauti, wanaimbia Mungu.
Hapana.
Mali wako kuna mwangaza, wako wapi? Motoni. Kwa motoni kutakuwa na kuserekea kweli? Kwa motoni kutakuwa na kuimba? Kwa motoni, ngoko kwa motoni unaweza sema haleluya. Ngoko kwa shida unaweza sema haleluya. Haleluya. Wale wanasema haleluya wanaimbia Bwana. Kwa nini? Kwa sababu walifika, balishafika, wako katika uzima ya milele na milele.
Amen.
Saa hii walishaingia mahali wanafaa. Saa hii wamekaribia, wako karibu na baba wao ngani Mungu. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio maana leo nimeruka sana, nikaruka sana kwa sababu hii maandiko nilisoma jana, nikasema hama kule kule wanarukia ruka, nga walishafika already wako mbinguni, lakini bado wanapiga hale, bado wanapiga hale. Kwa nini wewe unashindwa kupiga haleluya Chikomba? Kwa sababu wale watakuona wataniita wazimu. Mimi nipiga haleluya wataniita wazimu. Hata unyanga ubiri injili huko waseme msema haleluya, wewe unasema amina, unajificha. Unaona kutoa sauti ya haleluya, unaona ni mzito kwako, unaona na aibu kwako. Lakini wale wako pamoja na Mungu bado wanarukaruka, lakini wewe hujafika, na kurukaruka ni ngumu. Wewe hujafika, lakini kuimbia Mungu ndio shida. Haleluya. Ndio maana unapata paka na wachungaji. Wachungaji mahali alianza, wakati walianza kanisa, alikuwa mtu anatembea vizuri na Mungu, mpaka anafanyia Mungu, mpaka kama ni kuimba anaimba, wakati wa sifa anaruka, wakati wa anaruka, wakati kanisa Mungu alimuinua mpaka kanisa ikaguru. Kanisa na watakuwa wakati wa sifa, kanisa inaendelea na sifa, pastor ako kule kwa ofisi. Mnawaonanga? Pastor anagojea wakati wake wa kuja nini?
Ahubiri.
Ahubiri. Hiyo ujinga mimi sitafanya kwa sababu sijafika.
Sijafika. Lakini ama wale walifika mbinguni, lakini bado wanaabudu nani? Wanaabudu nani? It means tuabudu, ama uliamua kuokoka kabisa, tuabudu Mungu wa ukweli, yule aliyoumba mbingu na mbingu na. Kwa nini tunawacha Mungu wa ukweli tutafute mambo zingine? Kwa nini tunasujudu tukasujudi hawa nani wanabii? Kufika mumbele yake mpaka unasujudu mumbele ya nabii, lakini mwanadamu mwenzako anakula sukuma kama wewe, anakula sukuma kama wewe, baada ya na tamaa ya 50 kama wewe, baada ya na tamaa ya mbao kama mimi, lakini unampa heshima sana kwa sababu unaona ni nabii, kwa sababu unaona nini. Hapana, tuabudu Mungu wa ukweli, ama ni kusujudu, tusujudu nani?
Mungu.
Haleluya! Wangapi wananipenda? Piga Yesu makofi mazuri. Tukasikia sauti nga ya watu wale wamesanyika. It means kumbe kuna watu walitutangulia kitambo. Kabla wewe hujaokoka, kuna watu waliamini Mungu kitambo. Kuna watu walianza kutembea na Mungu kabla wewe hujazaliwa, wakakutangulia uokovu mpaka walitutangulia na wapi? Mbinguni. Haleluya, haleluya. Nimeleta hii maandiko yani ili ukaweze kuhakisha ujue mbingu ya ukweli iko, Mungu wa ukweli hako. Ama ni kuokoka, tuokoke kabisa, tutafute Mungu, tutembee na Mungu, yule Mungu wa ukweli. Haleluya, haleluya. Jina la Mungu ama Mungu wetu huwezi mlinganisha na mambo zingine, siwezekani. Mungu wetu hauwezi msikanisha na mambo zingine, siwezekani. Mungu wetu hautamchanganya. Wacha tuchanganye mchele na kaboso, kama vile tunafanya ukakula kama ukachanganya mchele na boso. Haleluya! Mpaka na Mungu anataka umchanganye hivyo. Umechanganya komena na kasukuma, umechanganya nini hivyo. Mungu wetu si mtu wa kucha. Haleluya! Mambo za dunia wacha zikae kando na mambo ya Mungu wacha ikae kando, kwa sababu hii mambo ya Mungu ndio mpango mzuri yenye litangulia kabla hizi mambo zingine zijakuja. Mpango ya Mungu ndio ilikuwa ya kwanza ikatangulia. Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri. Sasa watu wamekosa kuabudu Mungu wa ukweli, wanatafuta mambo zingine. Anaweza kuwa anatumia Mungu, anaweza kuwa anatumia jina ya Yesu, lakini ngahamanyishi anatumia jina ya nani? Ya Yesu. Haleluya, haleluya.